Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mpinzani wangu wa kawaida ni mzuri, lakini alifika alivyoniangalia akanikuta leo niko tofauti, tumebadilika tofauti na siku nyingine. Sababu yakaja na style kanitrainia bondia niliyompiga wa kwanza, kwa hiyo akajua mimi nitakuja vile vile. Hata nikimwangalia nimwangalia kwa anaangalia sana michango ya mwisho, lakini kumbe kafikiria sivyo. Mimi kila siku nikiingia kwenye ulingo nabadilika tofauti tofauti, umeona? Kwa hiyo mimi jinsi utakavyokuja jinsi nitakavyokupiga. Ana bahati sema alikuwa anainama sana chini, lakini nilikuwa nataka nimlaze mapema tu. Sababu wakati anainama chini. Lakini nataka nimpalize mapema tu, kwa ilikuwa ni knockout nampiga sasa hivi.
Kabla pambano ulikuwa umemsoma mpinzani wako ni wa aina gani?
Nilishamwangalia ndio maana nikamfanyia mazoezi na ndio maana nimempiga vizuri.
Watanzania walikuwa wanakusubiri wewe angalau uwainue. Pengine uliona kelele zao jinsi ambavyo walikuwa wanapiga angalau ufanye hivyo, ulipokeaje?
Watanzania najua kwa ujumla kabisa wananikubali. Kwa hiyo mimi siwezi kuiangusha Tanzania yangu na Watanzania, kwa hiyo siwezi kuangusha. Kwa hiyo nikipanda ringi najua kabisa ni ushindi. Nitakupiga kivyovyote vile, hata ujua wewe kama nani, nitakupiga kivyovyote vile. Hata kuja hata mimi sasa hivi nataka angekuwa Floyd anacheza ingekuwa ndio kopi yangu, ningemtaka sasa Floyd labda nicheze naye. Lakini niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza fresh, salama na mashabiki mmeona kazi niliyofanya. Nahisi labda unaweza kusema kabebwa, sijabebwa, nimefanya kazi vizuri.
Mpinzani wako amelalamika pale ulingoni, pengine unaona ni kwa sababu gani?
Alikuwa kashachoka na ndio maana akaacha gamshiti kule kwa kocha yake Simbalisha, kwa sababu kwa pumzi ishakata tayari. Kwa hiyo ikabidi gamshiti aache. Kwa hiyo alipokuja pale yeye inakuwa ni tatizo, ni kwa nini inabidi refa referee kaka kashindwa nini, yani mtovu wa nidhamu. Inabidi referee amkate point.
Watanzania wanategemea sasa hivi kwenye pambano lingine angalau uje na KO. Unajipangaje?
Watarajie hiyo. Ile yenyewe kwa nishapangilia hivyo, hakika kwa sababu kaja na ujanja kashaniangalia, akawa anainama sana. Na mimi kwa sababu mchezo wake sio kuinama, alikuwa mchezo kwa kusimama, lakini shangai mchango akaja kainama, nikajua alijua kabisa atakuja atapiga kipigo kibaya. Na akatweni kuinama inama. Lakini yeye sio kesi, akijaribika kitu ushindi tumeshinda Tanzania, tumepeperusha bendera, tuko pamoja, tuendelee kuombeana dua na support kila siku iendelee. Vile vile pia nashukuru vile Jackson Group kwa kuandaa fight, kwa kuwa wanajua mtoto wao anataka nini na kuinua vipaji vingine. Pia napenda kuwashukuru vile vile DSTV na vile vile napenda kuwashukuru pia Just Fit ambao wamenidhamini kwa kunivalisha leo, umeona nimependeza, nimeingia hapa ni Just Fit. Just Fit Tanzania 1, Just Fit Africa 1. Yeah.
Tanzania rais
Anachoambia rais wangu aendelee kutubeba, yani aendelee kutusupport michezo, aendelee kusupport michezo kama kawaida, tuendelee vijana kupata nguvu. Tukiona rais anasupport serikali yetu tunasupport, na sisi tunapata nguvu ya kufanya kuona kuiwakilisha nchi yetu. Na naahidi rais wangu siwezi kukuangusha hata siku moja. Kwa hiyo napanda mimi ategemee ni ushindi tu. Siwezi kuangusha Tanzania yangu kwa sababu nikipanda mimi watu wote wananiangalia Tanzania kwa ujumla, inajua mimi ndo napeperusha bendera. Kwa hiyo napenda kufanya vizuri kila siku. Kwa hiyo rais wangu asiwe na hofu na mimi nikiingia ulingoni. Support kubwa sana, naomba pia serikali naye vile iende kunisupport na mimi zidi kufika mbali kimchezo wa boxing. Tuko pamoja.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.